Inawezekana kweli swala hilo?
Kwa nini lisiwezekane? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana.
Sikiliza baby. Kwa hiyo nitakuwa kama kina Beyonce.
Beyonce? Kama Bitoke. Marufuku kutoa ujauzito. Usitoe.
Yaani mnanichanganya kwa kweli. Mimi mpaka hata sielewi nifanye nini. Haya sawa, nisitoe. Kashaniambia nitoke kwake kama napokaa na ujauzito.
Nisikilize mimi. Alex, usimsikilize. Kama yeye hataki kuitwa baba, mimi nimekubali kuitwa baba juu ya huo ujauzito. Lakini usitoe. Si nilikwambia hapa pakishindikana tutaenda kuishi kijijini.
Mimi kuishi kijijini sitaki bwana. Wewe ongea naye vizuri tu anielewe ili swala liishe.
Hilo limeisha.
Mimi ndo nachotaka hivyo.
Tena atakuwa na afya njema mtoto wetu kuliko hata akikaa hapa.
Vipi? Umekunywa chai?
Bado.
Sasa ukali mbona kuja kukaa huko pembeni hata mimi kutafuta huko ndani hata sikuona.
We zombi, haujui kuku mgeni hakosi kamba miguuni. Nachoshangaa kuku wako bandani mwako hana kamba mguuni, na usalama wake sijui wewe kaa unaujua, anapokula na anakolala, anamna anavyoishi yeye. Sijui kuku wako unajuaje, yani anaishi vipi katika mazingira yapi katika kwenye banda lako. Usichokijua, unapomkimbiza mwizi hakikisha milango yako umeifunga. Je, milango yako imefungwa au ndo unamkimbiza mwizi hali ya kuwa milango yako iko wazi? We zombi, haujui? Asiye na mwana abebe jiwe. Jiwe lako ushalibeba au ndo kwanza unataka ulitumbukize mtoni?
Mwanangu, yani hela leo, yani hela kiupande wetu imekuwa ngumu.
Yaani umeacha tu mama. Siku zenyewe nimechunda, madanganye ndio hivyo.
Yaani wiki mbaya utafikiri tumeenda kuzika msiba wa shoga. Hatari kweli kweli. Hivi na ule bwanako?
Si nimemwona kweli mimi hapa. Ina maana nyie kunguni wajane baada ya kuniona mimi kidogo mama nimekuja madeni yangu mnanikimbia, si ndio?
Kwa hiyo unatukataza tusicheke au? Mbona una mawili mawili kama mjazambe, mara queen mara usicheke, vipi?
Sikia nikwambia we mama, unitishi kwa lolote. Yaani mlivyokuwa mnakopa mzigo wangu, mlikopa kwa tabasamu na sherehe.
Yeah.
Lakini nimekuja kudai madeni yangu leo, mnajifanya kwa we! Sasa sikia nikwambie, mmekutana kidogo mambo, nachotaka hela yangu.
Kwa hiyo unajua yule alionyanyuka hapa queen? Yule sio queen, queen hajarudi leo na siku ya tatu.
Sijui nataka mimi, sijui nataka nani, nachotaka mimi hela yangu. Kidogo mambo nahangaika, jua kali, jua la utosi linanipiga mpaka jasho la unyayo kutafuta mzigo kuwaletea nyinyi. Leo unaniletea kuleta kudadeki, nataka hela yangu. Sitaki na wote.
Naomba nikuambie, kama wewe sijui kidogo mambo kidogo safi, ukija hapa kudai, yani kama unakuja msikitini, unatia uzu huko, unakuja hapa unakuja kuswali. Ukija hapa unakuja kudai na uzu kabisa.
Sijui umenielewa. Kwa sababu wewe mpaka unakopesha unajua kabisa kama hela ngumu. Si ungauza keshi kama unaona hela sio ngumu. Kilichokufanya mpaka ukopeshe nini? Si hela ngumu. Kwa hiyo wewe kaka kutulia, utalipwa hela yako kidogo kidogo.
Ila mimi jamani leo nina mikosi.
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto.
Hey, Dr. Vipi? Mambo vipi? Siko poa. Kama kaa. Fresh. Ah, bwana hivi Love kafika hapa leo?
Ah, bana. Na mbona uko mkoani muda mrefu leo?
Ah. Mbona mimi hizo taarifa mimi sina kabisa.
Hajakuaga bana.
Sina hizo taarifa za Love wewe kupangiwa popote pale.
Serious brother.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Kabisa.
Hamna, nashukuru.
Habari.
Ah, salama tu, karibu ndo tunachota maji wenyewe. Karibu twende pale tukakae tuongee vizuri.
Bwana, huko nyumbani kuzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kunaendelea vizuri.
Safi kabisa.
Lakini kwa sasa pale nyumbani kumekuwa moto. Nyumbani kumekuwa moto. Alex hamuelewi mkewe na mke hamuelewi Alex. Kwa hiyo mimi kama mzazi najitahidi tu, najipiga kifua, ila sio sehemu nzuri sasa hivi ya kuishi kwa Alex. Familia imekuwa tibu tibu.
Na nyumba ikishakuwa na mvurugano kuna kwa hapanogi kitu. Hapanogi kitu kabisa. Na wewe uko mle mle ndani.
Mimi bado niko, nitaenda wapi? Na wao ndio walionileta hapa mjini. Niko pale pale. Ila kwa sasa hivi nimepakumbuka hata nyumbani kwangu.
Ila mimi nakushauri.
Nasema bibi umependeza na hicho kijola leo umetupia.
Uwajipya hili mpenzi wangu.
Yaani maana toka tu unaingia hapa nikasema wa ili chuma langu kweli.
Na kuna shingine.
Noma sana. Mama shughuli eti. Unajikuta nani wewe? Sema kimekukaa kinoma ukizingatia na hicho kicheni hapo. We.
Haya wewe mkopaji madeni maarufu. Mara ya mzoefu nimekukuta hapa tena. Haya tena nimekukuta, nilipe madeni yangu.
Jamani. Sasa madeni tumekopeshana, tumekopeshana nyumbani. Hela yako mimi nimemwachia mama.
Kidogo mambo mimi popote ninapokukuta mimi nakudai deni langu. Alafu kila siku unafanya kunizungusha. Kila unaponiona unanikimbia. Ulifikiri kidogo mambo anakimbiwa? Mimi sikimbiwi. Mji wote huu wangu. Mimi kote huku nazunguka kukopesha vijola vyangu. Utanikimbilia saa ngapi? Sasa chakula shoga yangu nilipe hata bukubuku. Wasichana wenzako wanafanya kazi kunilipa nusu nusu, wakiwa na buku wananipa 2000 wananipa, maisha mengine yanaenda. Ila wewe utu una hata kutoa hata senti 5 ndogo ndogo zinakushinda. Haya tena upo na mpenzi hapo, mwambie akulipie.
Tafuta chumba upange. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mle ndani watoto wakishagombana gombana inakuwa sio picha nzuri kwako. Ila cha kufanya ukipanga chumba, ukishakuwa chumbani kwako, umeenda gengeni Alex utakutana naye. Umeenda hospitali Alex utakutana naye. Umeenda sokoni Alex utakutana naye. Hamna shida.
Sawa, wewe utanisaidia kwa kodi. Haya, hiyo kazi mtakula nini?
Yaani nina maana gani? Ukishapanga chumba, hata mimi mkubwa mwenzio naweza nikaja kukutembelea. Hamna shida.
Inawezekana kweli swala hilo?
Kwa nini lisiwezekane? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Lisiwezekane kwa sababu gani?
Kwa yule kijana yule.
Atajuaje sasa? Wewe utatoka utaenda kumwambia kama mama leo kaja nyumbani kwangu kutembea. Utamwambia?
Nitalifikiria hilo.
Usema unalifikiria bwana. Si tutacheza pati yetu kama watu wazima.
Sasa jamani, dada yangu, tumekopeshana kule nyumbani. Hapa tena jamani, mpaka huku tena uje unidai. Kwa nyumbani kwanza mimi hela yako nimemwachia mama.
Chelewa chelewa hicho kijua siku nitakuja kukuvua nikuaibishe. Sisi tumeelewana. Sinaga shombo kwenye kudai madeni yangu.
Wewe dada, naona sasa tunazidi kuvunjiana heshima. Mimi nishakwambia hela yako nitakulipa, nitakulipa. Usichelewe kitu gani? Kwanza hela yako hujanikopeshea hapo. Kisha nyumbani, kwa hiyo tulia, nikifika nyumbani hela yako nitakupa. Ukitukuta kwenye hizo bingo zetu, anga zetu, naomba usituchoreshe.
Hapo hapo. Tena usinibwakie. Usiniwashie moto kabisa, usinifanye michizi. Yaani kijana changu umekivaa, alafu hata mia nyeusi hujatoa na kuvua.
Dada wewe, hebu sister, mbona kama unakuwa hauna ustaarabu, tulia hapa kwanza. Beba mkoba wako nenda, nitakulipa.
Mwache aje nimpige na bakuli.
Sawa?
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto. Mwenzenu nazaririka kwa ajili ya maokoto. Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto.
Sasa mwenyewe si unaona kicha wangu. Ulikuwa unataka kuwa kwa mzito kama ujua ngano mshikaji wangu.
Lakini na wewe kuna muda unanikera bwana.
Na kila wapi? Unapunguza kidogo seke ukuta mkubwa kama ukuta beli ni China mshikaji wangu. Wewe tulia nisikilize mimi. Yaani mambo yote mimi namaliza na kinda nazingatia. Si unaelewa? Au umenisahau? Eh?
Sasa baby, vile ndo nini ile siku?
Mniite tena.
We vipi?
Niite kwanza tena.
Baby.
Hey, akiamuku tena wallahi. Utaniwaua kaa jokes mwenzio. Jamani, naonewa mie. Ambie mama mzuri.
Subiri kwanza sinizuge hapa. Yule mshangazi siku ile ilikuwa vipi?
Sikiza nikuelekeze kitu kimoja. Unajua kwenye maisha hata dereva unapomuona, kuna kipindi unamkuta anaendesha malori. Kuna muda anaendesha magari mabovu. Si unajua? Ila muda anapokuja kupata kidogo dogo stars, yani kama kialteza kisubaru hivi, unajua kama ana enjoy. Anakuwa hapati tabu hivi, yani unamkuta mwendo hapa, mkono upo hapa, sigara inakuja hapa, maisha yanaendelea. Ila achana nayo, angalia mazingira yangu mimi na wewe na kuzingatia vipi utapendeza, utang'aa kama wao tu.
Sikiliza baby. Kwa hiyo nitakuwa kama kina Beyonce.
Beyonce? Kama Bitoke.
Sasa baby hapa
Hamna, nimekutania jamani choo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tuingie basi kati tukafanya mazingira fulani. Au skinja, au skinja.
Mazingira gani na wewe? Nyewe wanaenda kula nyumbani naijua hiyo.
Acha woga kicha wangu kweli.
Naijua hiyo.
Nisikilize, tunaingia pale kwa maana nili pale. Ndio.
Uchelewi wewe.
Acha mambo yako.
Taanza baby sijui na nini.
Acha mambo yako.
Basi tuondoke.
Wenzetu kicha wangu.
Jamani baby, unaniumiza mkono.
Hivi Queen, hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Ufadhilike mara ngapi? Unataka mtu akufadhili mara ngapi Queen? Kwa nini una visa hivi? Kwa nini uishiwi visanga?
Baby yule muongo, hata usimsikilize. Mimi yule hamna hata anachonidai.
Unamchukulia kwamba ni chizi mshenzi punguani kama ulivyo wewe?
Hamna baby, yule muongo. Yeye anataka tu atugombanishe penzi letu, anaona penzi letu tu hivyo.
Toka nimeanza kudeti na wewe Queen, visanga haviniishi.
Mpenzi wangu
Mara nifumaniwe, mara nikataliwe, mara nikufume na watu huko, mara yani wewe ni nginja nginja tu kila siku. Nimeshakwambia Queen, badilika mamangu, lakini wapi ubadiliki? Haya maisha humu ndani tunavyoishi, wewe unapenda? Ili penzi letu linavyoendelea, wewe unapenda?
Hamna, wale tu hawana lolote, wanataka tugombanishe basi. Alafu yule mdada yule anakutaka.
Sasa sikiliza. Yaani yule anitake mimi, huo upumbavu, afu usiongee upumbavu, nitakuzibua sasa hivi.
Ndio.
Bado unazidi kukazia kwamba ananitaka. Mimi nimeshachoka sasa hivi, sitaki tena ujinga wa namna yote. Yaani ujinga wako nimeshachoka. Hii akili yangu hii Inatakiwa waze vitu vingine, nifanye vitu vingine, nifanye maendeleo hapa kwangu ninapoishi. Mimi sio kulala chini, ninunue hata kitanda. Sasa kwa hii style tunayoishi ya maisha, tutanunua hata kitanda? Toka nimeanza kuwa na wewe Queen, mimi kufanikiwa no, mjinga wewe. Kwa nini mimi sifanikiwi?
Sasa baby, yote yanatokea wapi? Kukaa chini tu kuzungumza.
Haya, hata kama leo tukisema okay, tunatafuta sasa hela, labda nimetafuta hela nimepata. Haziwezi ishia kwenye madeni yako kweli? Haya, tumekaa tumetulia hapa hivi watu kukulu kukulu ndani. Na kudai na kudai. Kwani wewe ni mwanamke wa namna gani wewe? Yaani uzinzi wewe, ukuchiti wewe, kufumaniwa, maushenzi ushenzi, matakataka kila namna wewe tu. Mimi nimeshachoka. Fanya hivi. Chukua begi lako, toka.
Sasa jamani.
Nimesema chukua begi toka. Nisije kubabua mbao hapa ukaja ukaniona sijui ni namna gani vipi. Chukua begi toka Queen.
We bora niwe bachela, we bora niishi maisha yangu, we bora niwe bachela mimi, we bora niishi peke yangu, we bora niwe bachela, we bora niishi maisha yangu, we bora niwe bachela, we bora niishi peke yangu. Mwenzenu nazalilika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto, na usimwone anapambana usiku na mchana, mimi nauza mitumba ili mpate tu maokoto, na kuna wengine wanabeba zege zege kwa ajili ya maokoto, wala sio mabwege bwege. Dada